Taasisi ya Nafasi Art Space imebainisha kuwa itaendelea kuwawezesha vijana hususan wasanii ili kuziwezesha kazi zao za sanaa kuwa na ubora na viwango vinavyohitajika na hatimaye kusaidia kukuza uchumi wao na wa taifa. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa Nafasi Art Space Lilian Hippolyte wakati wa maonyesho ya wanufaika wa ruzuku ya mradi wa sanaa huru, ambapo amesema kwa mwaka 2023 mradi huo umetoa ruzuku wa wasanii 8 hususan wanawake na walemavu na umewainua na kuwanufaisha kiuchumi.
Kila mwaka tunaenda tukiongeza hawa wanufaikaji. Kwa hiyo mwaka juzi walikuwa wachache kidogo, mwaka jana tumeweza, kwa sababu tulifanikiwa mwaka juzi vizuri, mwaka jana tumeweza kuwapa mara mbili. Mwaka juzi walikuwa 8, walikuwa 4, mwaka jana tumeweza kuwapa 8. Kwa hiyo na jinsi mradi unavyoendelea kufanikiwa, na sisi tunavyozidi kuweza kuwawezesha watu wengi zaidi. Mtoto wa kike kwa kweli ndio kipaumbele, kwa sababu sisi kama tulivyosema, Nafasi lengo letu kubwa pia ni kusupport sio tu wasanii wa kawaida, but also kuhakikisha kwamba sanaa na culture zinafikia watu ambao wako marginalized, kwa watoto wa kike, walemavu, watu wasiojiweza. Kwa kwetu sisi watoto wa kike ni kipaumbele, na tumefurahi sana miradi mingi iliyofanyika katika hawa watu 8, mingi sana imekuwa katika kuwawezesha watoto wa kike.
Kwa upande wake, Scholastica Sultan ambaye ni mratibu wa mradi ujulikanao kama Ndoto ya Kalista wenye lengo la kutoa elimu ya sanaa ya keki kwa wasichana, amewataka wadau kuungana katika kuwawezesha wasichana kufikia ndoto zao kupitia sanaa na vipaji.
Platform hii kwamba nilipata nafasi ya kuwa free kuongelea hisia zangu mimi kama msanii kupitia sanaa ya keki. Na kwa wanufaika, hawa mabinti waliweza kwanza kupata nafasi ya kupona hisia zao, sababu ni mabinti ambao wameumizwa hisia. Kwa kupitia hii sanaa wamepata nafasi ya kupona hisia zao na kupata matumaini mapya kwamba ndoto zao zinaweza zikatimia, wanaweza wakaanzia pale walipoishia kunyanyuka tena. Lakini pia mafunzo yamewapa nafasi ya kupata mafunzo kama mafunzo mengine ya ujasiriamali, kwamba sanaa ya keki wanaweza pia wakafanya kama biashara na kujiingizia kipato. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wote tumenufaika.
Nao wanufaika wa mradi huo wa sanaa huru wameishukuru taasisi ya Nafasi Art Space kwa kuwezesha sanaa zao, huku wakiiomba serikali na vyombo vya dola kusimamia kwa karibu maudhui ya kazi za sanaa ili kujenga kizazi chanya.
Imani yangu kubwa ni kwamba na imani ni vyema ni kweli kwamba zipo sanaa ambazo sio nzuri, na hii sio Tanzania tu, duniani kote zipo sanaa ambazo si nzuri, kwa sababu kila mmoja usanii, wengine wanakwenda wanakia mipaka. Kwa hivyo imani yangu kwamba vyombo vilivyowekwa vitasaidia katika kuhakikisha kwamba Tanzania inapata sanaa ambayo ni nzuri zaidi.
Na mradi wetu huo unaitwa Sanaa Ziwani Nyanza. Ni mradi ambao uliwakutanisha artist mbalimbali ambao wako kwenye ile level ya chini na wakaweza kucreate ili kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na utunzaji wa mazingira, sana sana kwenye masuala ya plastic pollution, lakini pia kuweza kulinda ziwa Victoria na kutokutupa ovyo taka za plastiki. Kwa hiyo kwa kutumia mradi wa Sanaa Ziwani Nyanza tuliweza kutengeneza sculpture, sanamu ya mvuvi ambaye anaonekana yupo kwenye boti imejazwa na chupa za plastiki ambazo au artist ndo aliweza kupata nafasi ya kuweza kutengeneza hivyo.
Asante sana mtazamaji, na Kamila Mbwana, hayo ndio yalojiri kwenye habari za biashara kwa siku hii ya leo.